Gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zina trend huko mtandaoni. Leo bana, kama tulivyofahamu ni TBT, Throwback Thursday. Leo matukio ni mengi sana, watu wanajaribu kuposti vitu vyao vya nyuma, vitu vyao vya kitambo ambao washa kuvifanya, ambao washa kuvifanya by the way, au picha za nyuma, vitu kama vile. Sasa Mama Dangote pia amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wameamua kupost TBT za vijana wake kitambo sana. Kipindi hicho Diamond yupo na unamuona alikuwa bado kabisa kwa kijana. Ndio unamuona pia Esma Platnumz alikuwa bado ni mwembamba, hakuwa na mwili kama alionao sasa hivi. Huenda hata mambo ya pesa hakuwa na pesa kama alizonazo kwa sasa, unaona jua zile. Kwa hiyo ukiona sasa hivi ujue hizo ndo tunaongelea TBT, mambo ya zamani, yani Throwback Thursday na vitu kama hivyo. Mama Dangote bana ameweza kuposti picha ambayo inamuonyesha Diamond pamoja na Esma Platnumz wanapendana. Hao ndo watoto wa Mama Dangote, watoto wawili wa Mama Dangote ambao kawazaa yeye mwenyewe. Rom Jones, kuna watu wengine ambao huwa wanachanganya, wanasema kwamba Rom Jones pia ni mtoto wa Kapana. Rom Jones ni mtoto wa dada yake na Mama Dangote, ni mtoto wa dada yake na Mama Dangote. Huyu sema ni kwamba alimlea, alimnyonyesha kwa sababu mamake alikuwa na harakati nyingi sana za maisha, alikuwa anapambana huku na kule, anamwacha mtoto mdogo ambaye bado anastahili kunyonya. Mama Dangote akawa anawanyonyesha, ndio maana anafika point anawaita kama ni mapacha Diamond pamoja na Rom Jones. Kwa sababu gani? Wameshare ziwa moja, titi moja la Mama Dangote. Sasa kaposti picha hiyo kama unavyoiona, nakuja kusema kwamba hizi ndio damu zangu, hizi ndio damu zangu, akawatagi pale Esma pamoja na Diamond Platnumz, nawapenda sana. Hizi ndo damu zangu, Esma Platnumz pamoja na Diamond Platnumz, anakusema kwamba nawapenda sana. Baada ya kuwa amefanya hivyo, baada ya kufanya hivyo naona comments za watu zimekuwa ni nyingi, na lakini wa kwanza kabisa comment hapa ilikuwa ni Simba ambaye ni mtoto wake Diamond Platnumz mwenyewe, akaja kusema kwamba mama nakupenda sana. Wa pili pia alikuwa ni Esma Platnumz, pia naye akaja kusema kwamba mama nakupenda sana. Unaona watoto wake ama mambo ya TBT, picha za zamani kitambo, ameamua kupost na kusema kwamba hizi ndo damu zangu. Kwa wale kina Rom Jones ambao watu hamjuagi, mnashindwa kuelewa Rom Jones ni wa nani. Rom Jones yeye si mtoto wa Mama Dangote, lakini ni mtoto wa dada yake na Mama Dangote. Baada ya Diamond kusema kwamba mama nakupenda sana, naona hapa comments zimekuwa ni nyingi, replies zimekuwa ni nyingi kwa Diamond. Huyu anasema kwamba Diamond yeye mpende kabisa mamako, maana ametoka mbali sana. Anasema kwamba Simba kama Simba, mimi nakubali sana brother, endelea kupambana, umtoe mamako kwa mazingira hayo aliyopo. Kwani yuko mazingira gani jamani? Mbona yuko Mama Dangote anakula kipupwe tu, anakula upepo? Kwa sababu tukizungumzia wamama ambao kwa sasa wana bahati, tunasema uzao wao uko vizuri, Mama Dangote naweza nikasema ni wa kwanza kwa sababu hana stress yoyote, hana msongo wa mawazo wowote, anaenjoy kabisa na maisha kama kawaida, kama dawa, tunasema watu kama kawaida, kama dawa. Kwa Mama Dangote hana stress yoyote kuhusiana na si mtoto wake sikafanya nini nini, hapana. Yuko vizuri kabisa tena sana, pesa anayo. Unajua kama mama inafikia point anatamani kununua nyumba milioni 300, milioni 400, unajua ana pesa. Huyo akaja kusema kwamba Diamond yeye, hakika wewe ni si ni nini. Lakini hapa pia Mama Dangote akaja akamwambia Diamond nakupenda sana mwanangu. Esma pia akaja akacomment, Mama Dangote akamjibu pia nakupenda pia Esma wangu. Wewe sio kwamba hapa ilikuwa nyumbani kwa Wema, hii siku nilikuwepo, akacheka sana kwamba hiyo siku walikuwepo, ni siku ambayo walikuwa kwa Wema Sepetu. Wasema kwamba Mama Chibu hongera sana kwa kuzaa kijana huyu. Huyu anasema kwamba kwa huduma ya mapenzi ni cheki. Okay, mawakala hawa ambao wanafanya vitu vya kipumbafu, vitu ambavyo sio vizuri, vitu ambavyo si vizuri kwa jamii yetu ya Kitanzania. Sasa kwamba watoto wa mama nawaona mnafurahi. Sasa kwamba hapa Diamond akafanana na Prince Nillan mtupu kabisa. Wanasema kwamba love them Mama Dangote, Diamond and Esma Platnumz, wapende sana watoto wako. Huyu anasema kwamba du, watu wanatoka mbali. Diamond hapa alikuwa bado kwa kijana, alikuwa hana hata mtoto mmoja. Lakini sasa hivi ni baba watoto wanne. Hapa watu wanasema, wengine wanadai kwamba hapo ilikuwa ni siku hapo kwa Wema Sepetu. Kila mtu anaongea la kwake by the way, but I'm not sure walikuwa sehemu gani.
Nachojua mimi ni TBT. Na Mama Dangote kawakumbuka watoto wake na kusema kwamba hizo ndo damu zake. Unasema kwamba enzi za umodo wake. Anasema kwamba kwa simulizi tamu za mapenzi basi follow page yetu. Unasema kwamba Simba kama Simba ulikuwa wa moto. Unasema kwamba haipingwi hiyo, mama, wewe ni kiboko. Unasema kwamba kumbe hakuna mwembamba jamani, ka Esma ulikuwa mwembamba hivi kumbe. Haya maisha haya ni hatari sana. Anasema kwamba umezaa Freemason. Watu wana mambo, eti Mama Dangote amezaa Freemason. Hatari mno. Unasema kwamba all men have special offer for just for me. Okay, matangazo ya mawakala. Unasema kwamba beautiful family. Unasema kwamba Mwenyezi Mungu akuhifadhie watoto wako Mama Dangote, uwapende, uendelee kuona mpaka vizazi, uzao wa ujukuu zako, maanake kina Tiffah wafikie point wanazana wenyewe, Mama Dangote ashuhudie vitukuu vyake. Unasema kwamba sawa sawa mfalme Mondi kama Mondi na Esma dada yake. Huyu anasema kwamba du, Mama Dangote unawapenda sana watoto wake inaonekana. Je, vipi kuhusiana na Queen Darleen? Sio mtoto wako jamani, sio mtoto wake yule. Unasema kwamba tumbo lako limebarikiwa sana mama. Anasema kwamba yukaandika nini? Unasema kwamba maskini Romy Jons, kwa hiyo Romy Jons ndio umemtoa. Romy Jons sio mtoto wake jamani, kama nilivyoelezea hapo mwanzoni. Unasema kwamba Queen Darleen je, inakuwaje? Queen Darleen pia sio mtoto wake. Unasema kwamba nilijua watoto wako kumbe ni damu. Haya bana mama. Watanzania eti nilijua ni watoto wako kumbe ni damu zako. Huyu anasema kwamba kabla ya hela kukubali mambo yalikuwa hivi. Kabla ya hela kukubali mambo yalikuwa hivi. Hapo kidogo Diamond alikuwa hajawa na pesa nyingi, pia Esma mambo yalikuwa sio mazuri kihivo. Walikuwa tuna hela za kiasi za kula, za uhakika wa maisha mdogo mdogo, kununua vigari vya milioni 10, milioni 5. Lakini sasa hivi mtu ana afford kununua gari ya bilioni 1, basi ujue maisha yamebadilika na wakati unaenda. Kikubwa tu ni kuomba dua na wewe one day uje kuwa kama wao, kwa sababu kama wao wameweza kufanikiwa hivyo, nawe pia unaweza ukafanikiwa ukawa kama yeye. Unasema kwamba mama, kwa hiyo wengine okay. Lion na dadake wamependeza sana. Vipi Queen Darleen? Yeye umeamua kumtupilia mbali. Huyu anasema kwamba my name is Queen Darleen. Yeye umemweka wapi? I say hizo ni baadhi ya comments za watu kwa Mama Dangote baada ya kupost watoto wake, wakiongelea masuala ya TBT, mambo ya kitambo, Throwback Thursday. Tunakumbuka matukio yaliyopita siku ya leo, na sisi tunakusogezea kuweza kujua watu walishije kitambo, mastaa wetu walikuwaje, vitu kama vile mpaka leo hii wako hivi. Kwa hiyo wametoka mbali. Sometimes picha inaweza kuinspire ukafanya kazi kwa bidii kwa sababu ya mtu fulani. Weka comment yako na mtapita nayo, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.